Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa na kukueleza vile hali ilivyo. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni siku moja tu imepita baada ya machifu kutekwa nyara na walikuwa watano katika kaunti ile ya Mandera. Sasa leo siku ya Jumanne, Rais William Ruto aliweza kufika katika kaunti ile na kulikuwa na maandalizi hapa na pale kukwema, lakini kulikuwa na jukwaa ambayo viongozi wengi walikuwa wanaitumia wakati wanahutubia wananchi katika eneo lile. Hata Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais aliweza kutumia jukwaa lile vile unaendelea kutazama hewani. Lakini baada ya Rais William Ruto kukaribishwa ili kuwahutubia wananchi ambao walikuwa katika uwanja ule wa Mandera, alilazimika kuchukuliwa kwa gari. Ni kwa nini? Nitakuchanganulia kwa undani zaidi. Lakini kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda na subscribers katika channel hii. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa hauja subscribe, please consider subscribing to our YouTube channel. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante kwa kutii ombi langu, karibu ni kueleze zaidi. Sasa Rais William Ruto baada ya kukaribishwa, yeye hakutumia lile jukwaa, ila tu alishuka na gari lake likakuja akachukuliwa kule ili kuwahutubia wananchi. Tazama, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa nini, sababu ni zipi.
Najua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera.
Viongozi wengi walikuwa wanatumia jukwaa ile ambayo iliandaliwa, lakini tumetazama rais alienda kwa gari akatoka kule ili kuwahutubia wananchi katika sehemu ile. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunafanya uchanganuzi, tunakuwa na jicho la tatu from our two ordinary eyes. Okay? Kwa nini akachukuliwa kwa gari, hakutumia jukwaa lile? Point number 1. Intelligence report. Kwa sababu machifu waliweza kutekwa nyara siku ya Jumatatu, na mahali rais yuko kuna usalama angani, kuna usalama pande zote, kumfikia rais sahau. Kwa hivyo kuenda kwa gari ni vile alikuwa anaelekezwa na maafisa wa usalama ni kipi ambacho anastahili kukifanya, kuwahutubia wananchi. Maybe kukiwa vile kutakuwa, itakuwa rahisi kuondoka. Number 2, maybe rais alitoka kule akaingia kwa gari akatokelezea juu ili kuwa karibu na wananchi. Wakati rais anahutubia Wakenya, amependa kila mara napomtazama huwa wananchi wanafika karibu naye. Sasa vile alikabidhiwa fursa ya kuongea, akaona ni vema awe na wananchi ndio asonge karibu, kwa sababu kuna wale ambao Wanataka kumwona huyu ni rais. Unajua sasa, wakati hata sisi wakati tulikuwa wachanga, tunaposikia rais anakuja eneo lile ambalo tupo, na wakati huo, wakati nilikuwa mchanga, wakati huo rais aliyekuwa mamlakani ni Rais Mwai Kibaki. Kuna wakati alikuja kula kwetu na sisi tukakimbia ili kumwona. Sasa hiyo huenda inachangia rais kufika karibu kwa sababu ya wale ambao wanataka kumuona vile anaonekana. Huyu ni kiongozi, huyu ni rais yule ambaye tunatazama kwa TV, tunasikia sauti yake kwa redio, ndiye amefika hapa. Sasa kama kufika wananchi karibu, what do you think kulingana na wewe? Kwa sababu hayo ni maoni yangu. Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala yale ambayo nilikuwa nimekuandalia katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kusii kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe na kubonyeza kidude hicho ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ili ukaweze kupokeza notification wakati tunaweka kanda katika mtandao wetu wa Omokenya. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye for now.